Jeshi uabudiwe, ninaapa lazima utukuzwe.
Unaweza ukapotea. Anaweza kaja mkamilifu hapo nje hapa akakuingizia mzigo alionao. Wewe ukaenda na mizigo yake akatoka nje. Kwa sababu Mungu sana anakuja kila mmoja na mzigo wake amebeba. Na Yesu alisema majira hiyo njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na nini? Na mizigo. Sasa kila mmoja amekuja na mizigo. Kwa hiyo unaweza kukutana na mwingine ambaye amebeba shehena la mizimu. Ana mizigo yake hayo, anamsema Bwana, anazungumza vitu vya ovyo, ukafikiri ni Mungu, kumbe huko ndani ni pepo wamejaa kama ya mgerasi. Ili usifike kule unakotaka kufika. Bwana, mwanzoni ulikuwa hivi, ulikuwa hauko hivi. Ujeuri umeupata wapi? Kwa hiyo leo hapa ninatangaza mwisho wa mizimu iliyowavaa wakamilifu. Unajua, niseme hivi, wako mizimu na mapepo haionekani kwa namna, ila yale zile tabia zake ndipo unaweza ukajua hapa ni mizimu au ni nini, ni mapepo. Kuna mizimu ya ukoo, ya umaskini. Inaweza ikakufundisha wewe kutokutoa sadaka kwa Mungu, na ikakufundisha ukajiona mjanja hapa, una ng'ombe 10, una ng'ombe 20, unaambiwa toa sadaka hapa kwa Mungu, unasema zitaisha. Waliokutawala zamani wamerudi, wako na wewe humo humo, wanataka wewe usiende ukabarikiwa na Mungu, ukainuliwa na Mungu, kwa sababu wanajua furaha ambayo unatakiwa uwe nayo ukiwa kwa Mungu, wanaijua, walishaipata. Mbarikiwe. Ndio karibu namaliza tu, na siku muda mrefu. Mtasikia na wataja mizimu na mapepo haya. Jamani, shika neno. Kwa hiyo kuna wakamilifu wenye shida hapa, shida walizonazo zinatokana na hao malaika waasi. Kuna mizimu iko kwa wingi wake na kuna mapepo yako kwa wingi wake, yakiwatesa, yakiwashambulia na kuwaletea magonjwa, kuwaletea umaskini, kuwaletea taabu, kuwaletea ukorofi. Kwa hiyo unaweza ukawa possessed na mizimu au ukatawaliwa na mizimu na mapepo, lakini ukiwa humu. Na ndio maana shida ulionayo unaona haitoki, kuna kitu kipo nyuma yake. Sasa wakamilifu wanajifunga, hasa wale wa zamani, ninarudia, wanajifunga kweli kweli, wanakaa hapa, hata ukiwa unashukuru unaona anatikisa tu kichwa hivi, anajifanya yupo, kumbe ni yenyewe. Amsha amsha leo itawaua wote. Maanisha anajifunga, anasema mimi niko okay. Uko okay kivipi? Mbona wewe una shida hii? Una kitu kiko ndani yako wewe. Wamerudi, mizimu imerudi, mapepo yamerudi, yalishatolewa, alafu sasa yamerudi. Unashangaa mkamilifu Wakati mkamilifu akija hapa siku moja, yani siku moja hii tunayozungumza leo hapa, unafunguliwa na shida zako zinaishia hapa hapa. Nani ananielewa anachokisema? Hatuwezi kuwa na Mungu tukawa na magonjwa. Hatuwezi kuwa na Mungu tukawa na shida. Hatuwezi kuwa na Mungu tukawa na umaskini. Hatuwezi kuwa na Mungu tukawa na shida tulionayo, ulionayo sasa hivi hapo ulipo, kama sio ni pepo. Sasa sio kama sio kitu kilichoko nyuma ambacho ukijui, kwa sababu ufahamu operations za mizimu, operations za mapepo na tabia zake. Hizo tabia ulizonazo ni za Mungu hizo sasa? Au hiyo hali ya maisha ulionayo ukijiangalia namna hii, ni Mungu? Kwa hiyo wale wote waliojificha kwa siri, mizimu iliyojificha inaleta mambo mabaya kwa siri ndani ya kanisa, fukua fukua leo itawatoa. Shikeni neno, shikeni neno, shikeni neno wenye neema kubwa kizazi cha nne. Kwa hiyo wale walio nao fight kukuua wewe, mwisho wake. Shika neno, shika neno, shika neno, shika neno. Wachawi lazima wakamatwe leo hapa. Mizimu nayo lazima ikimbie hapa leo. Kamata huyo kwake, leta. Leta huko. Get out. Kanisa, nyosha mikono juu, tuseme Mungu Baba, asante kwa neema yako ya ajabu. Tunaunganisha utayari wa jicho la Bwana sasa hivi, utayari wa Eliya sasa hivi, kwa huyo furaha sasa hivi, mapepo yote yaliyokuwa yamemshikilia sasa hivi yakanyagwe na utayari wa jicho la Bwana sasa hivi yatoke mara saba kwa damu yake Bwana wokovu. Mwisho, mwisho. Achieni haraka hapa, sio kwenu. Hamna mamlaka hapa, hamna mamlaka hapa. Haya, ondokeni haraka haraka, ondokeni haraka, ondokeni hapa haraka. Mwisho wenu umefika. Leta mafuta kwangu. Mwisho umefika leo. Mwisho wenu umefika. Mizimu, mapepo yote, mwisho. Hawezi kutema huyu mwana usiku, hana mamlaka hiyo. Kanisa, semeni Mungu Baba, asante kwa ajili ya furaha. Tunamtoa kwenye makaburi ya mizimu na mapepo yote yaliyokuwa yanamtesa kwa utayari wa jicho la Bwana. Sasa hivi mafuta haya yaende yaunguze njia zote za mizimu na mapepo yote kuanzia leo, kwa damu ya watu wenu ukomo. Mwisho umefika. Hamna kitu hapo bwana.
Wala usiangalie, hamna kitu hapa. Pigie Mungu makofi. Kwa ajili ya kanisani na mwisho kwa damu ya haki kwenu tunamtenga huyu binti na hayo makaburi yote ambayo wamemzika kuanzia leo, hata baharini, mahali ambapo wamemzika kuanzia leo tunamtoa kwenye makaburi yote kuanzia leo kwa damu yake kwenu. Haya, tokeni haraka. Achia haraka. Mwachie nafsi yake.
Hata kama waliunganishwa ukoo wa baba na mama, mizimu inauawa.
Mwisho wenu.
Sasa inasababisha rehema na toba ya kweli pale walipokamata wakarudisha kwenye vyumba vya siri na irudisha nafsi yake.
Nasema muendelee kuomba, nyinyi mnaniangalia.
Endelea kuinua shukrani. Sema Mungu Baba, kuinua yale majeshi ya rehema na toba ya kweli, nakamata chanzo cha majini
Za damu za majini na mapepo kuanzia leo kwa damu yake kwenu. Asante kwa neema yako ya ajabu, tunafuta maagano ya damu zote ambazo wamemzika nazo. Tunakamata maagano yote ambayo yamefanywa mahali pale kuanzia leo kwa damu yake kwenu ya kukamata zile nafsi za mabinti kuanzia leo tunakamata nafsi ya ubinti, tunaitoa kwenye kaburi lile ambalo wamelizika wanafunzi wenzake kwa damu yake kwenu. Tunakamata njia zote za mapepo kuanzia leo, waachie kwa damu yake. Haya, achia haraka, pandisha kwenye kiti. Sema Mungu Baba, asante, tusamehe kwa ajili ya shule ya Kimandolo, tusamehe kwa ajili ya wazazi wa huyu binti, tusamehe kwa ajili ya baba yake na mama yake, tusamehe kwa ajili ya ile mbegu ya baba na ile mbegu ya mama, tusamehe kwa ajili ya mambo yote ambayo wamewahi kuyafanya hata kwenye ukoo. Tunakataa kabisa ile roho ya mizimu na ile roho ya majini na mapepo, hata kama kuna majirani wanakamatia nafsi yake, moyo wake na roho yake, akili zake. Sasa hivi tunatuma hii damu iende sasa hivi kufuta kabisa kila aina ya damu zao zote ndani yake kwa damu yake kwenda hukumu. Amen.
Achia haraka. Haya.
Ya fedha za biashara yaachiliwe kuanzia leo. Biashara yako ni lazima iachiliwe kwa damu yake. Wale wote walionizika kuanzia leo, wale wote waliozika biashara yangu kuanzia leo wakaizika kwenye makaburi ya Kuharibika na leo mwisho, na mwisho, mwisho kwa damu ya Bwana. Mwisho. Kaburi lenu tayari limechimbwa.
Ya toba ya kweli, mamlaka ya toba ya kweli kwa ajili ya wachawi ambao walikamata nafsi ya biashara, ile nafsi iliyo hai ya biashara, wale wachawi ambao
Achia biashara. Ya biashara ya mama haraka.
Na mikono yake tumerudisha.
Get out. Wewe una mamlaka hiyo. Nina mamlaka juu yako, una mamlaka juu yako. Get out of here. Achia mama, achia na mamlaka juu yako. Nimepewa mamlaka na Elia. Get out. Get out of this place, ushike. Una mamlaka yoyote, achia hapa. Nina mamlaka juu yako na ninatangaza mamlaka hiyo ninayo. Get out here. Kona iliyokuangamisha, kona iliyokuangamisha, kona iliyokuangamisha, kona iliyokuangamisha leo kwa damu ya Kibwana. Mwisho. Uondoke, una mamlaka gani hapa? Haya, leo namfanya wa kwangu. Wa kwangu leo. Lazima mtoke hapa. Hamna, una mamlaka yoyote unayesema namna hiyo. Kwa nini wanani huyu? Ni wa kwangu wewe. Ni wa kwangu wewe. Sasa mimi nina mamlaka naye, na leo nambadilisha awe wa jicho, awe wa Mungu, awe wa Elia, kwa damu ya Kibwana. Mwisho. Haya, ninapomuunganisha kuwa wa jicho wa Mungu wa Elia, kuanzia leo ninyi hamna mahali mnapokaa kwa damu ya Kibwana. Hakika simameni jambo ya kwamba kila aina ya uharibifu uliokuwa umefanyika ndani yake tunaufuta leo, tunamtenga kwa damu ya Kibwana. Mwisho. Haya, pumzi ya Mungu ikufungue leo. Pumzi ya Elia, pumzi ya jicho, pumzi ya kizazi cha nne. Mwisho. Mwisho. Na mapepo au mama au baba au yoyote iliyonilete nafsi yangu kuanzia leo, achia wanasema, achia wanasema, achia wanasema, achia wanasema, achia wanasema, au yoyote niliyofanya naye biashara, niliyowahi kukaa naye, niliyowahi kuishi naye, kuanzia leo vazi lake nalikataa. Wanasema, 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 achia, achia, wanasema, endelea. Kuna amesema Mungu Baba kwa nguvu. Ee Mungu Baba, asante kwa neema yako na kibali cha kunifungua siku ya leo ambacho umeachilia kupitia jicho la uumbaji wote kizazi cha nne. Mungu wa majeshi, Mungu wa kanisa, asante sana kwa sababu magonjwa yote yanayonitesa